Kan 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 kala kan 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 kan.
Rapper Kala Jeremiah baada ya kutoka na remix ya ngoma yake ya Wale Wale wiki hii, kazi ambayo imepokelewa vizuri sana na mashabiki, amesema kuwa muunganiko aliojaribu kutengeneza katika ngoma hii akimuhusisha msanii Juma Nature, Young Killer na Nay Lee ni kutokana na lengo la kuweka ladha tatu zenye malengo makubwa kwa mashabiki wa muziki anaofanya sasa. Kala amesema kuwa Juma Nature amehusika katika ngoma hii kutokana na kutosheleza kwake katika kazi hii nzima, huku akiweka wazi kuwa tangu anafanya original version ya kazi yenyewe alikuwa na wazo la kumshirikisha msanii huyu mkongwe, na pia Young Killer akisimama katika kazi hii kuvuta zaidi kizazi kipya katika gemu la michano, wakati Nay Lee akiwa anasimama kama kionjo cha sauti tamu kwa ajili ya wapenzi wa ladha katika muziki wa Bongo Flava. Katika mahojiano ambayo E-Newz imefanya na Kala kuhusiana na kazi hii, hiki ndicho alichokisema.
Ya kwenye remix ya Wale Wale ya nilimshirikisha Juma Nature. Juma Nature ilikuwa ni lazima akae hapo kwa sababu toka siku ya kwanza ambapo mimi mwenyewe nilienda kurekodi original version nilikuwa namuona Juma Nature, namsikia Juma Nature, lakini sasa tayari kwa sababu nilikuwa nimeamua kurekodi mwenyewe nikarekodi mwenyewe. Kwa hiyo ilivyokuja idea ya remix moja kwa moja nilimuona Juma Nature, sikuwaza hata mara mbili mara mbili. Young Killer pia ni mtoto wa Mwanza ambako mimi natokea, ni mtoto ambaye anafanya vizuri kwenye game, anakuja vizuri. Kwa hiyo niliona pia kwa kizazi kipya zaidi nimweke Young Killer ili tujaribu kuweka ladha tatu tofauti. Ladha ya kwanza kabisa ya kina Juma Nature, ladha ya katikati ya sisi, alafu ladha ya Young Killer ambao ni msanii mpya.
Changu baba hana hata mia, nadaiwa hela pango, daile ugali na bamia, mama kisha uza matango.
Lakini
Ahadi feki kwa wazi propaganda, wakigawa neti bora gawe magodoro na vitanda.
Tanzania yangu, Tanzania yangu, Tanzania nakupenda sana nchi yangu. Tubale obulamu buno bumpi. Life is really too short.
Baada ya mahusiano ya mwanadada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, na baba wa mtoto wake Ivan Semwanga kuvunjika hivi karibuni, na Zari kuonekana akiwa katika mahusiano mapya na mwanaume ambaye amefahamika kwa jina la Farouk huko Uganda, Ivan ameamua kuvunja ukimya kuhusiana na suala hili zima la mahusiano yao. Ivan katika mahojiano aliyofanya hivi karibuni amesema kuwa Zari kwa sasa ameyumba kifedha, tofauti na yeye ambaye hutengeneza mamilioni ya shilingi kila mwezi, na mwanaume ambaye Zari anatoka naye sasa alikuwa mlinzi huko Uingereza, huku akisisitiza kuwa kati ya yeye na Zari hakuna suala la talaka kutokana na wao kutokuwa na mkataba rasmi wa ndoa. Zari pamoja na Ivan ambao wana watoto watatu pamoja wamekuwa na historia ya kugombana na kutengana mara kwa mara, na safari hii mpasuko katika mahusiano yao umeonekana kuwa mkubwa kiasi cha kuua matumaini ya wawili hawa kurudiana tena kimapenzi. Ila nani anaweza kujua jamani? Tunacheki na Hala 5 Jumapili nzuri kabisa ya leo, japo jijini Dar es Salaam mvua zimeharibu kabisa munkari ya watu. Tunaanza na huyu anasema, we are Arnold and Stanislaus from Simbazi, Dar es Salaam. Our greeting goes to Grandpa and Grandma, Mr. and Mrs. Mizambwa of Ilala, Dar es Salaam. Anasema keep on watching EastAfricaTV. Okay, hi wadau wa E-Newz, nikiwakilisha crew ya Wajanja Classic Team Media hapa Kahama. Hala 5 kwa Moody Best, Samuel Mahona, Young Waleo, Shadrack Mafi, Kasanga Mrisho, Ayub Bakari, Baraka Chambi. Anasema tuko pamoja kwa E-Newz. Mwingine anasema naitwa Margaret Tumaini, nipo Kahama na wasalimu Aunt Sarah, Baba Mark pamoja na Aunt Lilian wakiwa na kaka Mark, wote wapo Kimara Resort. Anasema Hala 5. Okay, mwingine anasema Hala 5 to all people who are watching E-Newz pande za Dodoma. Hapa tunaipata vilivyo E-Newz. Anasema it's B to the B, B Babylon. Okay, Hala 5. Tunamalizia weekend na Hala 5 kama hivi. Endelea kututumia picha kali za Hala 5. Pia tutumie video fupi za tukio lolote la burudani kuelekea enews@eatv.tv. Tuwakilishe pamoja hapa. Enjoy your weekend na kumbuka, tinga la kutizama wakati wote ni EastAfricaTV. Poleni sana kwa wale waliokumbwa na mafuriko. Times could be bad sometimes. They will be good soon. Burudika na video hii ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald. Tomorrow is Monday. Catch you then.
Nyarifa baby, niko ndani ya Bukoba Tanzania, pale Kibeta nimesomea, ndo nipokulia, ndio nilipozaliwa. Na wapenda sana R5 EastAfricaTV tunawakilisha. Yes, Nyarifa.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile, you're with Tigo.